Rais Samia Suluhu Alhamisi tarehe 9 Julai hatimaye amezungumza kuhusu maandamano na taharuki iliyoshuhudiwa Julai tarehe 7. Baada ya kukaa ndani kimya siku nzima, Rais leo ametuma ujumbe kwa walioandaa maandamano hayo juzi. Vile vile Rais amewatumia ujumbe mzito wanaharakati walio nje ya nchi wanaodaiwa kuchochea maandamano hayo. Samia Suluhu bila woga vile vile ametuma ujumbe mzito kwa vyama vya upinzani nchini kuhusu vurugu, uchochezi na maandamano. Na ujumbe wa mwisho wa Rais Samia baada ya Julai tarehe 7 utakushangaza na kukuacha mdomo wazi. Kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina, nimegundua wengi wenu mnatazama taarifa kabla ya kulike na kusubscribe. Hivyo basi leo kabla tusonge mbele, chukua sekunde yako moja, like video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Baada ya siku kadhaa za kutojitokeza hadharani kufuatia maandamano ya tarehe 7 Julai, hatimaye Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza muda huu, na kauli zake rais za kwanza tangu maandamano hayo ya juzi tayari zinatawala mjadala wa kisiasa nchini Tanzania. Akizungumza Samia kutoka Ikulu ya Zanzibari leo, rais aligusia masuala ya vurugu, uchochezi, taharuki, ugaidi na umoja wa kitaifa, wakati ambapo nchi ya Tanzania bado inatafakari wiki moja yenye hisia kali za kisiasa katika miaka ya hivi karibuni. Lakini Rais Samia alisema nini hasa? Kwa nini alichagua kusafiri hadi Zanzibari kuenda kuzungumzia huko na si huku Tanganyika? Na je, hotuba yake inatoa dalili zozote kuhusu jinsi serikali inavyokusudia kusonga mbele baada ya matukio ya tarehe 7 Julai? Rais Samia amezungumza wakati wa hafla rasmi huko Zanzibari ya kuwasilisha na kutia saini tamko la maridhiano na mazungumzo ya kisiasa kati ya chama tawala cha Chama cha Mapinduzi CCM na chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Ingawa lengo kuu la hafla hiyo lilikuwa kuhalalisha makubaliano ya maridhiano, Rais Samia alitumia sehemu ya hotuba yake mbele ya hadhara kuzungumzia amani, usalama na matukio ya Julai 7 na muhimu zaidi kuilinda Tanzania dhidi ya vurugu na uchochezi ambao unachochewa na wanaharakati kulingana naye, bila kutaja moja kwa moja vyama maalum vya siasa au watu binafsi waliohusika katika maandamano ya tarehe 7 Julai. Rais Samia alizungumzia kile alichokiita vitendo vya ugaidi na uhalifu na uchochezi wa umma, akielezea jinsi vitendo hivyo vinavyotishia usalama wa taifa la Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Tanzania huko Zanzibari alisema kuwa ugaidi haupaswi kueleweka tu kama mashambulizi ya kutumia silaha. Kwa mujibu wake rais, ugaidi pia unajumuisha vitendo vinavyohusisha vurugu, uharibifu wa mali za umma na mali binafsi, pamoja na uharibifu wa miundombinu pale vitendo hivyo vinapofanywa kwa lengo la kutishia jamii au kushinikiza serikali kukubali madai ya makundi fulani kwa malengo ya kisiasa, kiitikadi au kidini. Rais aliendelea kusema kuwa duniani kote makundi fulani hutumia mbinu hizo kwa makusudi ili kuyumbisha taifa zinazopiga hatua kiuchumi na kijamii. Kwa mujibu wa rais, makundi haya mara nyingi hujitambulisha kama mashirika ya kizalendo au watetezi wa maslahi ya umma au wanaharakati wa kutetea haki za raia, huku lengo lao halisi likiwa ni kuleta ukosefu wa utulivu, vurugu, kudhoofisha taasisi na kukwamisha maendeleo ya taifa hili. Kwa hivyo Rais Samia aliwasihi wa Tanzania kubaki macho na kutofautisha kwa uangalifu kati ya ushiriki halali wa kisiasa na shughuli zinazolenga kudhoofisha amani kupitia vurugu au vitendo kinyume cha sheria. Maoni yake rais yanakuja siku chache tu baada ya Tanzania kupata mvutano, hofu na taharuki kubwa ya kisiasa iliyozunguka maandamano ya Julai 7, ambapo jeshi la polisi lilimwagwa barabarani kulinda kutokana na uvumi na taharuki ya kwamba maandamano yangejiri. Kabla ya maandamano hayo kufanyika, maafisa wa serikali walitahadharisha mara kwa mara kwamba kulikuwa na wasiwasi wa usalama, hata kulikuwa na njama za kuwaua viongozi na kupokonya jeshi la polisi silaha. Jeshi la polisi Tanzania lilidai kuwa taarifa za kiintelijensia zilionyesha uwezekano wa kuwepo kwa mipango ya mashambulizi makali dhidi ya maeneo ambapo viongozi wanaishi, uharibifu wa miundombinu, ukamataji wa silaha na matukio mengine ya uhalifu. Viongozi wa upinzani walipinga vikali madai hayo, wakisisitiza kuwa wito wao ulikuwa wa maandamano ya amani yenye lengo la kuelezea wasiwasi wa kisiasa na haki za kikatiba, lakini hilo halikutokea.
Ingawa Rais Samia hakupitia upya madai hayo yanayoshindana wakati wa hotuba ya leo huko Zanzibari, muda wa matamshi yake bila shaka unayaweka ndani ya muktadha mpana wa matukio yanayozunguka tarehe 7 Julai. Rais Samia pia alisisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa huku akitoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kulinda amani ambayo imekuwa ikiitambulisha nchi kwa miongo kadhaa iliyopita. Aliwataka wananchi kutanguliza maslahi ya taifa mbele ya maslahi binafsi au ya kisiasa, akisema kuwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanayoendelea Tanzania yanategemea kudumisha amani na utulivu. Kwa mujibu wa Rais Samia, maendeleo hayawezi kushamiri pale ambapo vurugu, migawanyiko na ukosefu wa utulivu vinaruhusiwa kukua. Alisisitiza kuwa kudumisha umoja wa kitaifa ni jukumu la pamoja ambalo si la taasisi za serikali pekee, bali ni la kila Mtanzania bila kujali itikadi zake za kisiasa. Mazingira ambayo matamshi haya yalitolewa pia yamevutia umakini mkubwa. Badala ya kuzungumza wakati wa kikao cha usalama au kuhutubia taifa moja kwa moja baada ya maandamano, Rais Samia alichagua kutoa maoni yake ya kwanza kwa umma wakati wa sherehe za kuadhimisha maridhiano ya kisiasa kati ya CCM na ACT Wazalendo. Na tukio hili lilifanyika mbali sana huko Zanzibari. Waangalizi wengi wanaona chaguo hilo kuwa muhimu kwa sababu lilimruhusu Rais Samia kuchanganya jumbe mbili kwa wakati mmoja: kukuza mazungumzo ya kisiasa huku akionya wakati huo huo dhidi ya ghasia, vurugu na kile alichoeleza kuwa ni majaribio ya kuvuruga nchi. Tamko la maridhiano lenyewe linawakilisha maendeleo mengine muhimu ya kisiasa leo. Makubaliano hayo kati ya CCM na ACT Wazalendo yanalenga kuimarisha ushirikiano, mazungumzo na mashirikiano ya amani kati ya vyama hivyo viwili vya siasa. Wafuasi wanatumai itachangia katika kupunguza mivutano ya kisiasa na kuhimiza mijadala yenye kujenga kuhusu masuala ya kitaifa. Iwapo makubaliano hayo hatimaye yatapanuka na kujumuisha ushiriki mpana wa kisiasa kutoka kwa vyama vingine vya upinzani bado haijaonekana. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa sasa wanatarajiwa kuchunguza kwa karibu maudhui na wakati wa matamshi ya Rais Samia. Wafuasi wa serikali vile vile huenda wakatafsiri hotuba yake rais kama kusisitiza umuhimu wa kudumisha amani na kulinda Tanzania dhidi ya vurugu na machafuko mengine. Wakati huo huo, masuala kadhaa makubwa yaliyotawala wiki zilizotangulia Julai 7 bado hayajatatuliwa. Kesi za mahakamani zinazomhusisha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu bado zinaendelea. Uchunguzi kuhusu kifo cha dereva wa John Heche unaendelea na maswali yanayohusu kukamatwa kwa watu hao kabla na wakati wa maandamano watu wa upinzani bado hayajapata majibu kamili ya umma. Masuala hayo yote, mtazamaji, yanatarajiwa kubaki sehemu ya mazungumzo ya kisiasa ya Tanzania katika wiki zijazo na katika vyombo vya habari siku za mbele. Mtazamaji, ni kueleze tu maoni na mtazamo wako ni muhimu sana katika taarifa hizi zetu. Hivyo basi, upande wa comment ama upande wa maoni chini ya video hii, nijuze maoni yako. Una lipi la kusema kuhusiana na jibu hili la Samia Suluhu kuhusu maandamano yaliyotarajiwa kufanyika Julai 7 hivi majuzi tu? Na kuachia uwanja huo wa maoni unijuze vile vile, like video hii, subscribe, alafu gusa kiboksi hicho kwenye skrini yako kwa taarifa zaidi.